Mume wangu, leo nimeongea na Imelda. Amenisikitisha sana. Ruth ameanza zile tabia zake nje ya nchi. Ni nani atakayeweza kumsaidia yule mtoto? Mbona nilikuwa natamani kama Ruth afike mahali pazuri, lakini anakuwa kila wakati anakuwa akinikwamisha. Mume wangu, kiukweli sijui hata ni nini cha kufanya. Ruth ananikosea sana. Nimempigia baba yake, baba yake naye apokei. Yaani mimi ninachokifanya ni kumrudisha hapa. Ni bora aje akae hapa niweze kumuona kabla chochote kibaya kijamkuta huko.
Sara, nakuelewa. Hebu punguza presha kwanza, tuweze kujua ni namna gani ama ni nini ambacho tuweze kukifanya. Unajua hawa watoto wao uwaga wanakurupuka tu kwa kufanya mambo bila ya kujua hata athari zake ni nini, na anasumbuliwa na ujana ule, ile stage ya kusumbuka ndio ambayo inayomsumbua. Sasa mke wangu, katika hali uliokuwa nayo utakiwa kupata presha. Tutatafuta suluhu ya kuweza kufanya. Nitawasiliana na mwalimu wao aweze kuzungumza naye, amtafutie hata mwanasaikolojia aweze kuzungumza naye.
Nakuelewa mume wangu, lakini kama mwenyewe hataki kusoma, tunawezaje kumlazimisha katika kusoma wakati kichwa chake hakiko katika kusoma? Eh? Haiwezekani. Hii itakuwa ni sawasawa tu na kulazimisha ng'ombe kunywa maji wakati hataki. Mume wangu, unajua nimekuwa nikikusumbua sana juu ya Ruthi. Kwa kweli ni changamoto. Wacha tumrudishe, tumwache Imelda aendelee na masomo kama kawaida. Yeye tumrudishe hapa, atasoma katika vyuo vya hapa.
Lakini nilidhani kwamba katika vyuo vya kule kidogo mambo kwake angeweza kwenda vizuri na angejifunza vitu vingi zaidi, lakini nashindwa kuelewa ni nini ambacho kimemfanya huyu mtoto mpaka anakengeuka namna hii. Naomba nizungumze naye. Nikishazungumza naye nitajua ni wapi pa kuanzia. Unajua, wakati mwingine yawezekana sauti inatosha kumwelekeza kwamba kile anachokifanya sio kitu sahihi, inabidi abadilike.
Happy, nimekuja kwako kwa sababu nina changamoto. Happy, najua kwamba unaweza kunisaidia na najua unaweza kufanya mambo yakaenda vizuri. Kwa ukweli, kwa upande wangu, ile biashara yangu haiendi vizuri kama ninavyotarajia. Wakati mwingine mambo yanakuwa magumu kabisa. Nilikuwa naomba nikishamaliza ile biashara yangu niwe nakuja hapa nafanya kazi, halafu na mimi pia unanilipa, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho ninachokitaka.
Mimo, wewe ni rafiki yangu. Muda na wakati wowote ukiwa na changamoto, mimi kama rafiki yako nitakusaidia. Mimo, ulinisaidia sana, bado sijasahau. Ukiwa unahitaji, kama umekwama sehemu yoyote, naweza nikakusapoti katika hiyo biashara unayoifanya, hata tukaingia mkataba, labda mimi nikapata sehemu fulani ya ama kiasi fulani katika kile ambacho utakachokuwa umezalisha, ambacho kitaweza pia kunisaidia na mimi. Kwa hiyo rafiki yangu, nitakufaa kama ulivyonifaa wewe.
Nitashukuru sana Happy, zaidi ya sana. Kwa kweli, unajua hizi biashara wakati mwingine tunazitegemea, lakini hazitufikishi mahali. Sio kwamba nailaumu biashara niliyokuwa naifanya, hapana, lakini nilikuwa natamani niweze kufika mbali zaidi. Mdogo wangu amewekeza nguvu kubwa sana, kwa hiyo ingekuwa ni vizuri mimi nikafika mbali zaidi, angalau basi hata niweze kumtia moyo. Lakini ndo hivyo, biashara haileti matunda mazuri, wateja wamepungua.
Mimo mpendwa, biashara ndivyo zilivyo. Kuna wakati unakuwa unapata, kuna wakati unapoteza, kuna wakati mwingine unapitia changamoto nyingi sana. Ni wewe tu namna ya kujipanga. Sikiliza nikwambie, huu sio wakati wa wewe kukata tamaa. Bado una nafasi. Nitakusaidia kazi ambayo utataka kuifanya. Sitakupangia ni kazi ipi unayoitaka. Utaniambia ni kazi gani ambayo unataka kuifanya, ili mradi tu niweze kukusapoti. Najua unahitaji pesa ili uweze kuendeleza pia na mtaji wako. Kwa hiyo mimi sina shaka katika hilo.
Asante rafiki yangu, asante sana. Nitashukuru, wala hata sitochagua. Wewe niambie tu ni nini ambacho kinatakiwa kifanyike, mimi nitafanya. Hivi wewe mbona unakuwa na kimbelembele namna hiyo? Aliyekuambia umpigie mama simu Na kumweleza yale yote yanayoendelea huku ni nani? Unajua Imelda, kama umekuja kusoma wewe soma. Wachana na kunifuatilia maisha yangu. Mimi mwenyewe najua naendeshaje maisha yangu. Sasa kama unataka kuwa ni mzazi wangu, nashindwa kukuelewa. Wewe unasoma soma. Mambo yangu wewe yanakuhusu nini? Mambo ya mpenzi wangu wewe yanakuhusu nini? Amekuja mpenzi wangu hapo unamuuliza maswali kama yuko kituo cha polisi. Wewe ni mtu gani? Una tatizo gani? Ruthi, ni bora nikamwambia mama kuliko huu upuuzi unaofanya. Usije ukanitia mimi matatizoni. Wewe unamjua huyu kijana uliyemleta? Unataka aje aingie ndani kwetu alafu likija likitokea tatizo, tutaenda wapi? Unajua wewe ni kichwa chako ni kama kimekatwa. Huwaga unafanyaga mambo bila hata kufikiria. Na akishaanza kukugeukia, ndipo unakuja kunitafuta. Safari hii sitokuruhusu. Nimemwambia mama. Kwa hiyo ulitakaje? Ulitaka nifanyeje? Kwa hiyo wewe utafurahi sana mimi nikirudishwa nyumbani Tanzania. Utafurahi sana. That is what you want, si ndio? Ina maana hicho ndo kitu ambacho umekuwa ukikipiganisha, utaki kukaa na mimi huko. Si ndio? Utaki kuniona na mimi nikisoma. Sawa. Nitarudi kule nyumbani. Nione wewe sasa utafanyaje. Hivi Imelda unajidai kama vile msomi. Ulitumwa na taifa zima kuja kusoma. Una shida gani wewe? Eh? Hebu niache bwana. Mimi ni mrembo kukuliko. Tena nitafurahi zaidi ya sana mama akikurudisha, kwa sababu umekuwa changamoto. Unakuwa unanifanya mimi nawaza, nashindwa kusoma masomo yangu vizuri. Ndiyo, wewe ni mzuri na ndio maana unajitembeza kwa wanaume ovyo ovyo. Sikiliza nikwambie Ruthi, utajua mwenyewe utakavyowaza, lakini pia nakustiri katika chumba changu, na nimemwambia mama nakustiri katika chumba changu. Pesa zako ulienda kuonga na nyingine ukanunua vitu visivyokuwa na thamani. Alafu unataka mimi nifanyeje? Achana na mimi bwana. Haya sasa, na utakaa mwenyewe mpweke kama kitu gani? Ngoja tuone.
Yaani baba Lorenzo, hivi unajua huyu baba yake na Chiku ni mwenda wazimu? Unajua yuko kwa nani? Manyaunyau ndipo anapokaa. Huyu baba yake na Chiku sijui ana matatizo gani. Na huyu Manyaunyau naye ni kama akili ya Ana. Leo wamegombana, kesho wako pamoja. Yaani Manyaunyau ni kama mtu aliyechanganyikiwa, anatafuta mwanaume kwa nguvu. Badala ya kumwacha ule baba akarudi huko kijijini, akaenda kufanya mambo yake, kaendelee na uganga wake huko, amemshikilia huko mjini. Yaani mke wangu, unafikiri yule mwanaume ni mwanaume wa maana? Hana chochote ambacho anachokipoteza, na ndio maana anaweza kukaa sehemu yoyote kama kifuko cha simenti ambacho kimetelekezwa mali. Mke wangu huyo hata sio wa kumpigishia kelele wala wa kuanza kumfikiria. Sisi cha msingi ni kufikiria huyu Lorenzo ameenda wapi? Eh? Ina maana aliamua kutoroka hapa nyumbani. Haya, na huyu Chiku anarudi shule, huyo mtoto wake ataenda wapi wakati dada yake anafanya kazi?
Huyu Lorenzo ni mtu asiyekuwa na akili timamu. Hawezi kunifanya mimi nikakaa hapa nawaza. Nawaza eti namwaza huyu Lorenzo. Lorenzo ni nani? Ni takataka tu. Mimi ndio nilipata mtoto, lakini mtoto asiyejitambua. Kuhusiana na huyo mjukuu wangu, nimeshaongea na dada yake na tumeweza kukaa na kuzungumza kwamba pindi atakaporudi shule Chiku, mimi nitakaa na huyo mtoto na atakuwa pia ananisapoti katika vitu viwili vitatu. Kwa hiyo hilo hata lisikusumbue baba Lorenzo.
Sasa kama ni hivyo, mke wangu, hakuna hata haja ya kuanza kuwaza huyu Lorenzo. Wacha aende huko alikoenda. Na ushangae tena sasa hivi amempa mimba mwanamke mwingine, anasubiri aje amlete hapa nyumbani, kwa sababu Lorenzo hana anachofikiria. Katika ubongo wake kumejaa ni matakataka tu, hana akili hata kidogo. Vitu anavyovifanya ni vya kipumbavu. Na tutafanyaje sasa? Ndivyo alivyo, ndo tabia yake. Eh? Mke wangu, hey, huyu kijana bwana anakatisha tamaa.
Hivi Paula, kweli unataka baba yako akusaidie? Umemwambia baba yako vitu gani? Naomba nikuulize swali na tafadhali usinifiche kitu chochote, kwa sababu unaponieleza ukweli ndo itakuwa mimi nitakuwa msaada kwako. Paula, unajua kusoma? Ulienda shule wewe? Kwa sababu kama hujaenda shule na hujui kusoma, eh? Sasa utawezaje kufanya biashara? Nataka tu nilijue hilo.
Eti wewe ulienda shule? Hapana, tulikuwa tunasoma wengi sana, na mamkubwa alisema kwamba hawezi kunipeleka shule katika kipindi kile kwa sababu alikuwa hana pesa ya kutosha. Kwa hiyo ilibidi asome Adela, na mimi nikawa nyumbani namsaidia tu mamkubwa. Nilisoma darasa la kwanza na la pili. Hayo mengine sikuweza kuendelea nayo. Najua kuhesabu pesa, baadhi ya pesa, lakini sio zote. Na niliona aibu kuweza kukuambia hilo. Paula, nikwambie kitu mdogo wangu. Ukitaka kusaidika, ni lazima uweze kuwaonyesha njia wale ambao wanakusaidia ili waweze kujua wakusaidie katika nyenzo zipi. Paula, unafikiri umefanya sahihi wewe kuweza kumdanganya baba yako kwamba ulisoma? Kwa sababu hata kama hujasoma, zipo shule ambazo unaweza kufanya brashi tu ukasoma na ukamaliza ukapata ufumbuzi wa kuweza kufumbua biashara yako. Sasa kwa namna hiyo kweli utafanya biashara gani? Eh? Ni kweli nimetamani sana kusoma, lakini sasa niliona umri tayari umeshanipiga, umeshanitupa mkono. Siwezi kukaa na watoto wadogo nikaendelea tena kusoma. Haikuwa ni nia yangu mimi kuishia darasa la pili, lakini ilishatokea. Mama, naomba nisaidie, kwa sababu kwa kweli niliona nikimwambia baba hivyo atanipigia kelele na kuanza kutukana kule nilipotoka, na ndio maana nilinyamaza.
Jamani, bora hata nimekuona. Hiye, nimekuona. Hivi nikuulize, hivi Amina anatanua makwapa, anaweka mbawa mbawa? Nakwambia Amina amefungua kiduka hapo. Kile kiduka nikawa nakaa nauza hapa na pale. Si nikasema Eva hapa basi nitakuwa napata hata vipesa vyangu vya hapa na pale. Ye, yani Amina alichonifanya, ameenda amemchukua yule bwana yake akamfufua huko. Anataka ndio yule bwana yake aje afanye biashara na mimi kantupa nyuma kama koti. Hivi Zamira, wewe ni mtu wa namna gani? Mtu anayekusaidia ndio huwa unamsema yani kwa mabaya. Bado tu hujaacha tabia yako. Ni lini utakuwa? Zamira, wateja wanakuja dukani kwa Amina. Najua kwamba Amina ana duka. Unawajibu kitu gani? Unamjua jirani yangu yule anayekaa pale upande wa kushoto wa nyumba yangu? Eh? Eti unamjua? Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini. Alikuja dukani na ulimjibu nini? Ulimfukuza kama paka mwizi. Unajua ni kiasi gani alivyolalamika na kuapa kwamba hatofika katika lile duka? Amina ameenda kutangaza. Hivi wewe Eva, wewe ni wa kuniambia mimi au maneno? Kwani wewe umjui Amina? Kwani umjui Amina kama amechanganyikiwa? Nilimfukuza jirani yako nani? Yaani ukiona mtu mimi nimemfukuza katika lile duka ni mtu anakuja kimaskini maskini. Mimi siwezi kuanza kukaa eti na kuanza kuhangaika na watu maskini maskini. Naanza kukaa na waambia kitu gani? Sikiliza nikwambie. Tena nisikilize kwa makini. Huyo Amina kama amekuja kuambia kitu chochote, aachane na mimi. Na huyo jirani yako akae mbali na mimi. Akae mbali. Duka kwani lilikuwa ni la kwangu? Si amfuate Amina akamwambie. Hebu badilika bwana. Watu tumeichoka tabia yako. Ni tabia gani unayo kuanzia mwaka tu mwaka? Huna mabadiliko yoyote. Kazi yenyewe ulifukuzwa kwa ajili ya hiyo jeuri yako. Unataka kusema nini? Mimi nakujua vizuri kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa sababu hata mimi nilifanya kazi na wewe, lakini uliniangusha. Kwa nini ulifanya hivyo? Ni tabia yako, huwezi kuiacha na haitokufikisha mahali popote. Kila mahali utakuwa tu ni kukataliwa kwa ajili ya upuuzi wako. Eric, baba yako nimemchoka. Nimeenda huko mahakamani na kumwambia yale yote anayoyafanya sio mambo mazuri. Anakuwa anatutumia watu katika biashara na kuweza kutuharibia biashara yetu. Eric, huu ni muda wetu wa kuweza kupata pesa na kuweza kufanya vizuri katika biashara. Hakuna mtu yeyote ambaye anatakiwa awe ni kikwazo kwetu. Tumepambana kwa ajili ya hiki eti. Leo hii, yani mtu mmoja tu anataka kutuangusha katika biashara, haiwezekani. Ha? Mamdogo, unadhani kwamba baba anaweza akakusikiliza na kuyafanya yale yote uliyomwagiza? Unamjua baba yangu vizuri. Mawazo sio mtu anayeweza kumsikiliza mtu. Kichwa chake uwaga anafanya yale ambayo anayaamua. Umemtishia kitu gani mpaka akakubali kuweza kutuacha? Kwa sababu hili sasa limeshakuwa kama janga la taifa. Kila kitu anachokifanya Ni kuweza kutuharibia sisi. Tulianza hoteli yetu vizuri, hebu angalia sasa.
Nakwambia tena, hawezi kuja tena. Nimemwambia kabisa kwamba tuna ushahidi dhidi yake, na huo ushahidi ambao tukiutoa ni kwamba atafungwa hata kifungo cha maisha. Nimemwambia asifanye mchezo na sisi, atafia gerezani, na amekubali pia kunipatia pesa, na nataka ni huyo mwanasheria yake aje kesho, tuende tena kule mahakamani akasaini, nizipate hizo pesa, tukajenge hata apartment mahali. Hizo apartment zitaweza pia kutusaidia na hatutomwambia mtu yoyote.
Aha, mamdogo, ndio maana amekubali, kwa sababu amejua sisi tumejua siri yake. Nikashangaa baba yangu Mawazo aweze tu kukubali kirahisi? Lazima kuwepo na shida ya hapa na pale ndipo aweze kukubali. Ni kweli unayosema mamdogo, tukijenga apartment tutakuwa tunapata pesa, tena pesa za zaidi. Na ukitaka kabisa kumkata baba yangu miguu, basi tuchukue kila kitu chake na akose chochote kile, sisi ndo tutakuwa tunamwendesha sasa.